Ni kweli kabisa. Kwanza niwatakie mwaka mpya wa Tanzania wote wanaotufuatilia kwamba heri ya mwaka mpya. Na mimi nilikuwa nakuja tu Mlimani City hapa kufanya mahitaji, sikutegemea, lakini bahati nzuri mmeniona, lakini mambo yanazungumzika. Lakini ni kweli niliita press na nadhani na nyinyi miongoni mwenu mlikuwepo, nikajaribu kumwambia Tundu Lissu aje hadharani alizungumzia swala la ukomo kwenye vyama vya upinzani, kwa sababu ninachojua by nature ni kwamba vyama vya upinzani havipaswi kuwa na ukomo wa uongozi, bali wananchi wanapaswa kumuona ni nani anayefaa aendelee kwa kila eneo, kwa maana kiongozi wa chama cha upinzani ni mbeba maono ambaye anatakiwa kufidi maono na wenye maono ili aweze kuendelea. Naweza kumtolea mfano Tshisekedi wa huko demokrasia ya Kongo. Mzee Tshisekedi alikuwa anaishi Ubelgiji kwa zaidi ya miaka 40, anakwenda Kongo kupambana tangu akiwepo Mobutu na Kabila baba na Kabila mtoto. Kwenye chaguzi zote alikuwa anakuja, na kwa sababu ya kiusalama Kongo ikawa sio salama, anarudi anafanya mambo yake akiwa Ubelgiji kule, na alikuwa na ofisi yake kule Mzee Tshisekedi. Mzee Tshisekedi amekuja kwenye chaguzi nyingi na Kabila, hata hizi za mwisho hizi akawa anakuwa wa pili, anashindwa. Lakini baadaye akaja akagombea baada ya Kabila kuondoka. Na bahati mbaya Tshisekedi alifariki, maono yale akamwachia mtoto wake. Mtoto wake akaja akagombea kwa mara ya kwanza, kijana anagombea kwa mara ya kwanza, lakini akashinda kwa sababu ya baba yake, kuvaa ile spirit ya baba yake. Lakini ni miaka zaidi ya 40 tangu baba yake ameanza hizo harakati, anakuja nchini, mazingira magumu, anakwenda. Sasa labda nikirudi kwa Tundu Lissu. Tundu Lissu wakati Mbowe amepata kesi alikaa miezi 8 gerezani. Tundu Lissu alikuwa ndo anakaimu au anafanya kazi za uwenyekiti. Hakuwahi kuja na mkakati wowote wa kampeni ndani ya chama ya Chadema ambao ulionekana akiuongoza ama kupitishwa kwenye baraza kuu au kamati kuu akaufanyia kazi, na Watanzania wakaona ile bold ya Tundu Lissu na kwenye nani, kwa sababu yeye ndo alikuwa ni muamuzi wa mwisho kama mwenyekiti, kwa sababu katiba ya Chadema inasema kama mwenyekiti hayupo, makamu mwenyekiti ndio anafanya kazi zote za vikao na maamuzi yanayopitishwa yote na baraza na kamati kuu ya chama. Kama kwa kipindi cha miezi 8 Tundu Lissu hana legacy yote ya kuonyesha kwamba, ndio maana nasema Tundu Lissu ni mzuri kuwa mwenyekiti, lakini anakuwa mwenyekiti pamoja na kugombea na nani? Kama ni mwenyekiti pamoja na kugombea na Mbowe, Tundu Lissu hana huo uwezo. Kwa hiyo amekaa miezi 8 hajaperform chochote. Lakini Mbowe alivyokuwepo wakati akiwa na shida, ndio alikuja hata hii Chadema msingi ikaingizwa kidigitali. Yaani ile kazi ya kuingiza nchi nzima washirika aliyoifanya Mbowe, ambayo nadhani wanapambana nayo mpaka leo, ndio imeleta kidogo kuleta uhai mkubwa wa chama mpaka leo kinaweza kufanywa na wanachama wengi wakaja kwenye huo mkutano. Sasa hii sio kazi ya kubeza. Wakati ikakaa miezi 8 pale Tundu Lissu hajafanya chochote. Yaani Tundu Lissu ni mzuri, lakini ni mzuri anapambana na nani? Alafu pia Tundu Lissu amesema kwamba viongozi wa dini, na mimi nimesikia ameomba viongozi wa dini na mabalozi wafike. Mimi huwa naonaga mara kwa mara, nakumbuka miaka yote Chadema huwa inakaribishaga viongozi wa dini, lakini nadhani na mabalozi au na msajili wa vyama na vyama vingine pia huwa wanakaribishwa, hasa viongozi. Lakini baada nadhani ya zile speech za mwenyekiti na nini na nini na kuaga na mambo mengine mengine, huwa swala la uchaguzi huwa wanaondoka wageni wote, wanaacha wenyewe wafanye nini, wafanye kura. Sasa mimi naona nimeanza kuwa na wasiwasi, na ndio hoja yangu naisema kila siku kwamba Tundu Lissu anaweza kuja kuleta vitu vya ajabu, hafai kuiongoza Chadema. Kwa sababu Tundu Lissu kwa miaka 20 akiwa kiongozi ndani ya Chadema ndio aliyopangilia mipango kwamba uchaguzi ufanyike vipi, na vikao vyote vya kamati kuu na baraza kuu vimepitisha. Sasa Tundu Lissu leo akiruhusiwa wachungaji waje na mabalozi waje, tayari inaonekana Tundu Lissu ni kama dikteta, yaani ana maamuzi yake kama yeye, na hiyo sio demokrasia. Kwani ulete kitu kipya kwa miaka yote? Kwanza Tundu Lissu watu hawamjui vizuri. Tundu Lissu sio mwanachadema. Yaani ngoja leo niwaambie kuhusu Tundu Lissu. Watanzania wengi na nyinyi mnaoshabikia hasa wa Club House. Tundu Lissu hana spirit kabisa ya Chadema. Tundu Lissu yeye ana spirit ya NCCR Mageuzi. Ile roho aliyokuwa nayo Lyatonga Mrema ile ndio ameibeba, ni mtoto wa Lyatonga Mrema. Tundu Lissu, Mabere Nyaucho Nyarando pamoja na Lamwai wote wanafanana kabisa na Mrema. Hata ile kukurupuka kwa Mrema, maneno alikuwa anazungumza, mara nikipata nchi nitamkamata Mwinyi nimfunge, mara Mwinyi anataka kuniua. Si ndio Tundu Lissu anakuja nayo leo kwamba si amepigiwa simu akifa Samia ndio anahusika. Yaani ukimwangalia Tundu Lissu, ukiangalia Mrema, Nyaucho Nyarando, ukimwangalia na Lamwai, hiyo ni spirit moja. Tundu Lissu baada ya kugundua NCCR Mageuzi inaanguka, Ndio hapo akaingia wapi? Akaingia Chadema. Kwa hiyo hajawahi kuwa na ile focus na yale maono yaliyoko Chadema, na Chadema ikampa nafasi za haraka haraka kubwa kwa sababu ya elimu yake, ujasiri wake na masuala ya kisheria. Na ndio maana sasa hivi Chadema wamejikuta wameingiza mtu ambaye hakuwahi kuqualify kwenye maono yao na misingi ya Chadema, na ndio maana anafanya anavyotaka. Kwa hiyo Tundu Lissu yeye ni NCCR Mageuzi. Kwa hiyo anatembea na yale maono ya NCCR Mageuzi. Tundu Lissu alizungumza jambo moja kwamba endapo yakijirudia yale yale ambayo yamejirudia, endapo yakijirudia yale yale ambayo yalikuwa yamerudiwa 2019, ni kwamba yeye atatafuta njia nyingine kwenye ile speech yake akiwa Kenya ya kudili na mambo ya demokrasia nchini, kwa sababu yale hii demokrasia ya nchini Tanzania imeshindikana. Sasa labda nimuulize Tundu Lissu kwamba hiyo njia nyingine ambayo anaidai kwamba inatakiwa itafutwe kwa sababu hii ya kupiga kura imeshindikana ni njia gani? Kwa maana anataka kutuaminisha kwamba yeye njia nyingine anayoisema, kwa sababu kwa wakati wanaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa akiwa Singida, Tundu Lissu aliwaambia wana Chadema kwamba baada ya makura zikipigwa na kukitokea tatizo lolote, kwa maana ya kunyang'anywa haki ambacho kwa anazungumza, kila mtu afanye anavyoweza. Sasa hebu ukiwa na mwenyekiti wa taifa wa chama ambacho kimeshachukua asilimia 50 nchini kuwa na wanachama, kwa maana Chadema sasa hivi na zaidi ya asilimia 50, kwamba unaweza kwenda Njombe ukakuta washabiki na wapenzi, unaweza kwenda Kigoma, unaweza kwenda Mtwara, unaweza kwenda Moshi, unaweza mikoa yote. Ni tofauti na vyama vingine, tofauti na ACT, tofauti na CUF, kwamba haiwezi kuwa na nguvu yote hiyo ambayo watu wanapigana simu nchi nzima zaidi ya asilimia 50. Unakuwa na mwenyekiti ambaye analeta speech ambazo zinaweza zikavunja zikasababisha ikatokea shida kama 2007 Kenya. Kama sasa hivi Msumbiji shida ni kubwa. Wananchi wamefanya fujo kubwa sana, wanaongozwa na watu kwenye simu, Club House, diaspora wa Msumbiji wanaipelekesha ile nchi vibaya sana. Mauaji yanafanyika kule, wafungwa 6,000 wameshatoka gerezani kwa sababu ya diaspora. Na leo diaspora walioko Tanzania, walioko nje ndio hao wanamuongoza, akiwepo na Dr. Slaa. Ndio hao hao, na Dr. Slaa ana hasira. Unajua alivyofukuzwa CCM tena mara ya pili kwa sababu amekwenda amepewa ubalozi, lakini hamna rekodi kwamba amekuwa mwanachama. Haya, wengine wamepambana kule, chama rais amemfukuza, amemuondolea mpaka hadhi ya ubalozi. Hiyo yote ni kwa sababu anakuwa ni mtu ana tamaa ya madaraka tu, tamaa ya kupata tu kazi. Hivi leo marehemu Magufuli angekuwa hai leo, Slaa angekuwa kwenye mitandao anaongea na anaongea sasa hivi. Unaona wazi watu wanakaa tu kwa sababu ya maslahi fulani, akiyakosa hapa anafanya hivi, akiyakosa hapa anafanya hivi. Kwa hiyo sasa diaspora ndio wanayolazimisha Tundu Lissu awe mwenyekiti. Kama wanachama wa Chadema wanaona sawa sawa Tundu Lissu alazimishwe na Watanzania wanaishi nje huko ili waamuliwe na maamuzi makubwa yatoke huko, wao watakuwa na jukumu la kufanya hicho, na sidhani kama wanaweza kuwa wanafanya hayo. Na Tundu Lissu ameshagundua kwamba anakwenda kushindwa. Anachofanya ni nini? Anachofanya sasa hivi ni kufanya uchafuzi wa hali ili mitandao iendelee kuzungumza, ili baadhi ya wapiga kura labda waone wawe na kigeugeu cha kuchagua, hatimaye wamchague yeye. Lakini strategically Tundu Lissu ameshapigwa vibaya sana na mwenyekiti Mbowe. Kama uchaguzi utafanyika kesho tarehe 2 mwezi wa kwanza 2025, Tundu Lissu akipata asilimia 30 ya kura katika matokeo atakuwa amefanya kazi kubwa sana, na hilo analijua, na ndio maana wanaomshabikia Lema, Heche, labda Kasoro Msigwa tu hawasemi. Yaani Tundu Lissu, Mbowe alisema hivi, aandae timu ndani ya chama imsaidie. Yeye anaandaa Watanzania walioko nje na sisi ambao sio wanachadema. Na ndio maana tunamsaidia kumzungumzia kwamba Tundu Lissu, wewe huwezi ukagombania nafasi hiyo na Chadema pamoja na Mbowe ukamshinda Mbowe kwa sababu ya legacy zenu. Yaani ule uwezo mlionao, uwezo wako ni mdogo sana ukilinganishwa na Mbowe. Lakini nataka niwaambie wanachadema kwamba Tundu Lissu sio mwanachadema. Hana maono na fikra za kichadema. Maono na fikra alizokuwa nazo na alizoandaa, waliandaa na Mabere Nyaucho kufungua NCCR, kwa sababu watu wengi hawajui NCCR Mageuzi imefunguliwa, kile ni chama cha Mabere Nyaucho Marando, na Tundu Lissu ndio waliokisajili na kina Lamwai. Wao ndio ana yale mawazo ya kule. Sasa analazimisha mawazo ya NCCR Mageuzi kuyaleta Chadema, anakuta yanashindana. Ndio hicho kitu kinachomletea shida Tundu Lissu kwenda sawa na Freeman Mbowe. Freeman Mbowe hata watoto waliokaa nao wengi aliwapa aliwasaidia wakapata ubunge, wengine wamerudi CCM, wamekuwa mpaka mawaziri. Sasa hivi hawamsemi sana kwa sababu wanagundua kuna vitu walijifunza kwa Tundu Lissu, kwa Freeman Mbowe, wamekuwa viongozi. Mtu kama Mnyika Mnyika ametoka chuo kikuu kawa mbunge, eh? Wakina Nassari wametoka chuo kikuu wamekuwa wabunge. Sugu ametoka mtaani kuimba amekuwa mbunge. Watu kama hao hata kama wakiondoka watakasirika dakika moja, wataongea mawili matatu, wataona nini. Lakini kwa nini Msigwa naye anakuwa kama Tundu Lissu? Hao wote ni NCCR Mageuzi. Yaani Msigwa, Tundu Lissu, hii ilikuwa timu ya Lyatonga Mrema. Na Lyatonga Mrema ni mtu alikuwa anakurupuka, akisikia kitu huko anakimbia kwenye mikutano, anaweza kusema jamani, Mwinyi anataka kuniua, nikifa damu yangu yote itakuwa juu ya Mwinyi. Wapi? Haya mambo alikuwa anazungumza Mrema, ndio tunaona Tundu Lissu na staili ya Mrema, ndio tunaona staili ya nini? Ya Tundu Lissu. Kwa mimi nimshauri Tundu Lissu kwamba yeye aende kwenye uchaguzi. Miaka yote mmefanya uchaguzi ukiwa kama mwenyekiti na una vyeo vingine ndani ya chama chako. Uliwahi kuita hao viongozi wa dini na mabalozi wakae mpaka wahesabu kura? Kwa nini leo uombe hicho kitu kifanyike? Una hofu gani? Mbona una hofu kupitiliza? Wewe ndio unataka mwenyekiti. Yaani hofu yako imepitiliza. Yaani kuna vitu unashindwa kuvisema. Tundu Lissu anajipanga kukimbilia mahakamani ili azuie uchaguzi au akishindwa ukatae uchaguzi ili kuendelea kuwa na migogoro Chadema. Hicho ndio kitu. Alafu na huyu Sanga ameachiwa. Tundu Lissu umejitapa kweli, maridhiano hayajakuwa na faida. Lakini tunaona Sanga ameachiwa kule, kama sikosei, Sanga ameachiwa kule Iringa, Njombe kama sikosei, kwenye kesi ya mauaji miaka 4 amekaa jela. Na hii ni zao la maridhiano ambayo Mbowe amekuwa akiendesha. Na ukitaka kujua ni zao la maridhiano, na serikali haikukubaliana na Mbowe tu kwa sababu ya maridhiano, na wenyewe walichekecha. Ndio maana imechukua muda mrefu, wengine wameshaachiwa, Sanga amechelewa kuachiwa. Ina maana walifuata kwa haraka kuangalia vyanzo. Je, siku hiyo kuna mitandao ya simu? Je, simu yake ilikuwa inaongeaje au alikuwa sehemu gani? Marehemu alikuwa wapi? Serikali ikajiridhisha, jeshi la polisi likajiridhisha kwamba Sanga hahusiki. Ikabidi taarifa ipelekwe sasa serikalini. Serikali ikapeleka wapi? Huko mahakamani. Ikaonekana kwamba na huyu kachomekwa kwa sababu ya mambo ya kisiasa. Tangu jana ametoka. Na jana hiyo Tundu Lissu anazungumza, anataka kumzungumza sasa, nimesikia akatoka. Ina maana ameona aibu asiposema kwamba ametoka, kwa sababu anajua akisema ametoka ni maridhiano yamefanya kazi kubwa. Na Mbowe ana bahati. Yaani mimi naona Mbowe anavyoenda kujieleza kwa wanachama wake atakuwa na kazi rahisi sana. Kwa sababu Sanga pale tayari ni moja. Jamani, mtu hujapata kesi ya mauaji, unakwenda kuwa condemn, kufungwa, kwenda kuishi maisha yako yote jela au kunyongwa. Imagine angekuwa ni ndugu yako, baba yako, mdogo wako, anakwenda kunyongwa kwa pasipo kuua, na taifa linaaminishwa ni muuaji. Kwa sababu kule ukikosea kuongea, jaji anavyoamka ndivyo anavyohukumu na mtu kuhusika. Lakini kupitia Mbowe, kupitia maridhiano, tunaona kuna mtu mmoja anayeonekana. Familia sasa hivi zina furaha. Sasa familia sasa hivi mke anafurahi na watoto, watoto watakwenda shule. Kwa sababu gani? Mbowe maridhiano yake yamesababisha mtu fulani asinyonge akaja. Tunahitaji mtu mmoja tu. Tunahitaji Tundu Lissu aje sasa hivi. Miezi 8 Mbowe akiwa jela. Alifanya nini? Alileta kampeni gani kwenye Chadema? Awaambie. Tena Tundu Lissu nakupa kitu cha wewe cha kukusaidia kuongea na wanachama wako siku hiyo ya kujinadi. Elezea ile miezi 8 ulivyofanya ndani ya Chadema, Mbowe akiwa hayumo ndani wala hana uwezo kutoa kauli yoyote. Wewe ndio umeshika mikoba sasa na kamati kuu na baraza kuu. Uliamuru vipengele gani vibadilike? Na kama ulikuwa na uwezo kubadilisha hiyo ukomo, pale pale ndio ungefanya ukomo. Jamani, twende kwenye ukomo. Na kwa sababu ukomo ni hoja, baraza kuu linapitisha, kamati kuu inapitisha, baraza kuu linapitisha, basi leo Mbowe angejikuta kwamba wewe ulishakaa 20 tena umepitiliza, ilitakiwa 10, huwezi kugombea. Sasa wewe umekaa kwenye nafasi, umeshindwa kutendea haki, unakuja kutulalamikia na kutulilia. Na mwisho, Tundu Lissu umeomba Clubhouse kwa siku 3. Mimi unajua mimi sifanyi vitu bila kufanya research na kufuatilia. Ndio maana sitaki kuzungumza kwenye public alafu nikaonekana niko upande fulani. Nimefuatilia kwa siku zaidi ya 3 Clubhouse na nimeingia kwenye mahojiano. Kuna Clubhouse ambayo ni Watanzania diasporas walioko nje ya nchi. Wamekubaliana kuchanga milioni 500 kwa ajili ya kumtetea Tundu Lissu apate, na hamna hata mmoja mwenye kura. Na hivi ninavyozungumza na nyie tayari kuna Watanzania wanaoishi Marekani, Ujerumani, Ufaransa na Italy wako Tanzania kwa sababu ya kumtetea Tundu Lissu ashinde hii nafasi. Wana nguvu kubwa sana. Lakini nadhani milioni 500 bado haijatimia. Kwa sababu kuna mzee mmoja anaitwa Johnson kwenye Clubhouse. Johnson ni mzee ambaye anakaa Upanga, lakini yeye ni mtu wa Songea. Alikuwa analalamika kwamba kuna hela zimepigwa. Yaani tayari kwenye Clubhouse diaspora wana kashfa ya wizi wa fedha kutumia Tundu Lissu, wanatoa akaunti za uongo Tanzania, zimetumwa mamilioni ya fedha ambayo, na ukumbuke hii ilishawahi kurezi tena kipindi cha nyuma wakati diaspora walikuja kufungua kesi within serikali kutaka uraia pacha Yaani kuhusu wapate uraia wa pacha, sio. Kwa hiyo ile kesi ilikuwa mahakama kuu na nadhani ilitupiliwa mbali. Wakamweka mwanasheria mmoja Madeleke kama sikosei. Madeleke naye wakaanza kurumbana na wao tena kwamba sijui mara anakula pesa, mara sijui nani, naye akajitoa kwenye hiyo kesi. Kwa hiyo hichi kikundi kinachojifanya cha Watanzania walioko nje kwamba ni kisafi, leo kina kashfa kupitia mgongo wa Tundu Lissu kuchota mabilioni mamilioni ya fedha na kuyatumia kinyume na walivyochanga. Na wengine wameanza kujitoa kwamba sisi hatutaki kuchangia tena. Na jana kulikuwa na mjadala, kama sio juzi, kulikuwa na mjadala katika Clubhouse kwamba Tundu Lissu ameambiwa alete milioni 30 na hana hata senti 5. Kwa hivi ninavyoongea na wewe sasa hivi tayari watu wanachangishana fedha huko nje. Tena sio ndani ya nchi, huko nje ya nchi, ili Tundu Lissu apate milioni 30 la kuwakilisha wapi kwenye chama chake, kwa sababu inasemekana mwenyekiti ameambiwa atoe milioni 50, lakini ameweza kutoa milioni 250 kwa ajili ya kuchangia chama, na yeye Tundu Lissu anatakiwa atoe milioni 30, hata milioni 1 hana ya kutoa. Kwa hiyo anategemea Watanzania walioko nje wamchangie azilete kwenye chama. Sasa Tundu Lissu, najua mwaka huu ni wa uchaguzi. Endapo utashinda, na ni vizuri ukawaambia kwenye uchaguzi wapige kura wako. Endapo utaposhinda uchaguzi wa mwenyekiti wa Chadema hiyo tarehe 21, utabidi uongoze ipatikane fedha kwa ajili ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu ambako kutakuwa na marais wa bunge na madiwani nchi nzima. Inawezekana mkao na bajeti ya bilioni 3, bilioni 2, bilioni 4. Hebu waambie kabisa mapema kwamba fedha ambazo utazopata au utapata njia gani ya kutafuta fedha ili chama cha Chadema kiweze kuingia kwenye uchaguzi. Au je, utawategemea hao diaspora walioko Marekani, Uingereza na Canada wakuchangie, au utawategemea hao? Kwa sababu mle ndani inawezekana kukawa na mgawanyiko, watu waliomsupport Mbowe na wengi wana uwezo wa kifedha wakasema, wewe unataka kuwa kiongozi, nenda wewe, tusikupe hela. Wakawa na Chadema lakini wasitoe pesa. Utapata wapi fedha za kuiongoza Chadema?